Refresh.
And on the other side we have White kwa mara ya kwanza kwenye Refresh amezungumzia kuhusu ngoma yake mpya ambayo ameachia recently inaitwa Acha Nilewe, which kidogo humo ndani amesound kitofauti na tulivyomzoea White kwenye nyimbo zake za slow, kwenye nyimbo zake za nyuma ambapo kidogo amesound slow and stuff like that. Kwa nini umeamua kuja kiutofauti?
Unajua idea ambayo nimeipelekea, unajua mi mama yangu jinsi ambavyo anaumwa. Sometimes hata majirani wengine wanaweza kusema mwaka huu sidhani kama atamaliza, mwaka huu sidhani kama atamaliza. Kwa hiyo nilichojaribu kukielezea, nimemuelezea sana mama yangu kwa sababu amefika mwaka 2019 niko naye japokuwa anaumwa. Kwa hiyo ndio maana nikazungumza mwaka jana robot wagepambano. Kwa hiyo nilipozungumzia watu hao wa tofauti, kwa sababu watu wengi saizi starehe zao wamewekeza sana katika mtu akipata hela zake anaenda anakunywa, wengine starehe zao wanawake, wengine starehe zao ndo hivyo mziki. Kwa hiyo kila mtu yani starehe zimegawanyika kiukweli. Kwa hiyo ndio maana nikajaribu kuelezea hilo. Sasa unapokuwa unaelezea kitu cha starehe afu kipoa like unabembeleza, hiyo inakuwa haipo.
Alafu hivi Irene Uwoya ni mshikaji wako? Kwa sababu tunamuona sana kwenye page yako akicomment, akilike na stuff like that.
Sina urafiki naye. Ila ni mtu tu ambaye anapenda kazi zake, anapenda anavyoigiza na vitu vingine. Ni shabiki tu, anapenda muziki wangu, akiimba, akijiposti na mimi nachukua na posti kuonesha watu wengine na jinsi ambavyo mashabiki wangu wananipenda na wananipokea pia.
But also unatajwa kuwa msanii ambaye hushirikiani sana na wasanii wenzako. First, is it true? Na kama ni kweli, why inakuwa hivyo?
Unajua mimi nishai kujaribu hivyo, siwezi kutaja ni wasanii gani. Nishai kujaribu hivyo. Unajua mtu like unamtumia message anakuona kama wewe yani hujawahi kutoa wimbo kabisa yani. Unamtafuta anakuona si kama yeye namna gani. Sasa mtu kama wewe ukiangalia yeye sawa ni mkubwa, lakini una kazi nzuri kuliko yeye, nini unadili naye? Unaachana naye tu. Unafanya maisha yako mengine, kwa sababu mwisho wa siku hata Mungu mwenyewe kakataza. Unajua ukimnyenyekea mtu sana unamwabudu. Kwa hiyo huwezi kufanya hivyo vitu eti ukaanza kuhangaika na mtu ambaye anakuignore. Kwa nini sasa? Nyimbo yangu ya kwanza nilifanya na Mr. Blue, haikwenda popote. Umeelewa? Kama ilikuwa kufanya na star, wimbo unaenda tu bila wewe mwenyewe nguvu zako, basi ungekuwa hit. Yaani naanza tu muziki nimefanya nyimbo na Mr. Blue, lakini haikwenda sehemu. Kutokana na nini? Kwamba haimaanishi ukifanya wimbo na mtu eti ndio utafika sehemu watu wakuelewe, watu wakupende. Masebene nimefanya peke yangu, nimejipinda mwanaume, ngoma imefika. Wivu wangu nimefanya peke yangu, nimejipinda, ngoma imefika. Kuna msanii mwingine umemtafuta tu for love kwamba bwana tufanye kitu fulani bwana hivi na hivi. Ah, poa Waitoni bwana, haina shida hamna. Ah, hivyo anajikuta yeye namna gani, kumbe hamna kitu. Kwa hiyo watu kama hao unawaacha, unadili na vitu vyako. Ukifocus kumwangalia mtu utafeli milele.
Refresh.